Welcome back to Campus Connect. Yes, we are back. Thank you so much for tuning in and thank you so much for joining us wherever you're watching us from. Nakwambianga hapa ndani ya Campus Connect, it's all about good vibes and all about engaging. By the way, continue talking to us. My SMS line is open, 23933, and also you can send me an SMS via WhatsApp 0719 767 767. Remember, the hashtag to use is #CampusConnect, @WangariRukwaro, @WegaTVKE. And right now tunaingia ndani into our last segment, and this is the safe space. Hapa ndo tunaongeleanga about everything without judging anyone, and that is why today I will be joined by two amazing guests. I have Lynette, karibu sana.
Thank you.
And I have a Dickens, karibu sana. Today we will be talking about a very interesting as well as a very sensitive topic. We will be talking about a personal freedom in campus. Ile personal freedom in campus. And this is because someone told me wako in a fix. We have this girl, ama this chile called Lydia. Lydia ni yule dem mwenye ame grow up ushago. She was brought up in a very religious family, if I would call it that way. The dad is a pastor, the mom is a pastor. So ni wale watoi wa pasi wenye they don't know anything. But now it happened, amemaliza high school and she came to Nairobi kukuja campus. The second week pale campus, we all know what happens the second and the third week, yani hiyo first month in campus lazima kukuwe na freshers bash. She went, she took her, the first time she took alcohol and the first time she had sex, and you know what happened? She got pregnant. That was so so unfortunate, and this is because she had all the freedom. She wanted to try new things. No one was there. There were no rules to like guide her or anything, and that is why today junajua tuko na leaders wengi sana out there who are going through the same situations. And by the way, it's not only getting pregnant, getting into drugs, yani kufanya vitu mingi sana. And by the way, let's not only look at the bad side of personal freedom, because kuna the positive side. Guys out there wako campus, they are using their personal freedom to do something good and even to like have income ama to bring income to themselves. Without taking much time, please allow me to let my guests introduce themselves. Karibu sana, Lynette, once again.
Thank you very much.
Say hi to my people.
Hi guys, my name is Lynette Wagacha and I'm so glad and honored to be in your show, and also I'm a counselor by profession.
Dickens, karibu sana once again.
Asante sana. Mi naitwa Dickens Ibrahim Okoth. I'm a videographer and a DJ.
Yes, leo umesikia ile situationship tuko nayo.
Yeah.
And I believe before tuende on air, Dickens alikuwa ananiambia yeye hizo mastori anazijua sana. So I believe mtakuwa mkishare your experiences. And by the way guys, if you are out there uko na an experience about the same, ama you would like to send us your views, please do so by sending me an SMS via WhatsApp 0719 767 or 767. Before we get into our day's discussion, I would like to get from you guys, what do you understand by the term personal freedom? Starting with you, Lynette.
Okay, personal freedom is doing whatever you want when nobody's there to scrutinize whatever you're doing. Yeah, at any time. Yeah.
Dickens, what do you understand by the term personal freedom?
Okay, hii ni situation where you can make your own decisions. You have freedom like of expression, making choices without being monitored by anyone. Yes.
I want us to analyze this whole situation ya Lydia, how she was brought up, how she came to campus, why she did whatever she did, why she decided to test new things, mbona yani like I'm trying to have that conversation in my mind. Mbona hakutumia like the values zenye amekuwa amebringiwa nazo up kwa that situation, that moment, aseme, "You know what, me, I can't take alcohol because my parents wamenifunza I'm not supposed to take alcohol. Me, I can't do this because of this and this." Starting with you, Dickens, why do you feel most of these campus students wanna end up to misuse their personal freedom?
Na feel ni kama a lot of Young people wanakuanga curious. So venye aliraisiwa home, maybe hata mzazi wake, unajua wazazi wa siku hizi wanaambiaga mtoi usifanye hivi na wamwambii kwa nini usifanye hivyo. So hiyo maybe setting yenye amegrow nayo ni hiyo. So umesema ati amegrow kwa a strict family, wanaenda church, vitu kaa hizo. So maybe anamwambia usikunywe pombe na akwambii kwa nini, usi have sex na kwa nini. So being a young person, obvious uko curious, umeenda campus, hakuna mtu anakumonitor, no one is telling you what time to get back home, what you eat and blah blah blah. So ukienda pale unakuwa curious, you want to taste alcohol na una bleki, alafu you end up having sex without even knowing. So yeah.
Lynette?
Okay, what I know is that as for personal freedom, as for Lydia, whatever she did, it's because she was curious to know what the world holds. As hata mimi, whenever I went to campus, I wanted to know whatever is out there, because I was raised by parent, like they would tell you like, don't do this and don't do that. Juu hakuna mzazi ashai kukalisha chini and anaanza kukuadvise about sex education. There is none. You just go and find it out for yourself. Because if she did, at least angetumia kitu ka contraceptives and everything. Because pia avoiding stuffs like sex and everything, si ya kila mtu. So like if she was advised to do something else, that tunge understand. Something else, I would say people who fail ni wazazi sana. Because hakunanga kitu kama watoto wa siku hizi. You are a product of whatever your parent brought up. Because ka sahi, like wazazi husema I won't bring up how Yeah, how I was brought up.
I was brought up.
So you will go to a point that unafanya like children will do whatever they want.
They want.
Yeah, and you won't ask them. And that is not how it's supposed to be. Freedom is just monitoring whatever they are doing and they do it right, as long as they are wako exposed to the world in the right way. Yeah.
Dickens, do you feel like how Lynette is saying, una feel ni kama the parents are the one to blame, and maybe why?
Yes, na feel parents wana play a very big role kwa kuchangia watoto wao kumess, 'cause in an African family setting unapata kuongelelea about drugs, sex and vitu kama hizo ni tabu. Na unapata hata huyu mtoto anashindwa mbona watu wengine wanafanya na mimi siambiagwi kwa nini. Like hiyo unajua uko tu curious, unataka kujua watu wanasemanga sex ni poa, but tujui kwa nini nakatazwa. Unaona? So unapata parents are not free to talk with their children, and mi na feel kama parents wanafaa kuwa like the first best friends wa watoto wao. You should talk as early as mtoto anafika around 11 years, maybe sasa ndio anaingia kwa adolescence. Unafaa introduce hizo topics.
Conversations.
Yes, unaambia mami, uki have sex uta contract STIs, unaweza pata HIV, unaweza pata pregnancy unwanted, na itakuwa mbaya kwa maisha yako.
Pregnancy.
But unapata tu mzazi anaambia mtoto, wewe nikikupata ukishikana na nani kwa kona ama ukifanya hivi ukikunywa pombe nitakuchuna. So unashindwa unachunwa kwa nini? Na unaona wengine wanakunywa pombe wanaanguka kwa mtaro, unasikia nilikunywa jana na feel poa. So unaona mbona mami anakataa nivute na yule anavuta ananiambia iko poa. So parents are playing a very big role kwa kuchangia hiyo.
So Lynette, ebu tell us some of the negative things zenye zinakamingi na hiyo like that personal freedom, hiyo freedom yenye uko nayo ukiwa campus.
Okay, some of the freedoms zenye unakuanga nazo ukiwa campus, you can dress however you want. Nobody will ask you. This is your body. And actually ukipatana na dem ako huku hivyo nje umuulize umevaaje, hiyo si swali utamuuliza because she's like, this is me.
Unamuuliza kama nani in the first place?
Unaniuliza kaa nani? Nguo ni mimi nimejibuyia, like huwezi niambia kitu yoyote. Also drinking, like time yoyote, kuna wine and spirit hazinanga time ya kufunguliwa na kufungwa.
Actually have an issue with wines and spirits. Unapata even campus, unapata hapo tu nje ya gate hivi, like next ziko hapo zimepangana hivi, a lot of them, eh?
Ziko hapo, yeah.
It's not like even one, na ni hapo tu nje. Like that tells you a lot, a lot.
Yeah, it does. It does. Kwao that is a business. Yeah, hiyo ni biashara and wako hapo like to earn.
Business, yes.
But as for students, we don't get it like inatuharm in any way. So as we're just having fun, ni tuende nayo kasonge kasonge, hatutaki kujua hadi kale katakuja kikaaje ama nini. It's us to have fun. Juu si mtu mmoja umeona like ameenda lecture room akiwa amelewa, si mmoja, ama pia una hata class zote semester mzima. So like those are some of the bad choices: drugs, dressing, and if Dickens can add some.
Mi naweza sema choices zenye watu wana make negative ni, naweza sema sana sana hata mimi imeni affect, ni poor financial decisions. Unapata msee ako kampo, unataka kushine, unaona, unapata watu wanaenda kukula, wewe una do, but kuna kadem kako kwa klasi yenu kana kubamba, kana, "Dickens, twende hivi ni buy lunch," kwa zile, "Ah, sure, I can buy you lunch, no problem." Mnaishia pale vile kwa madhe, unasikia, "Madhe, mimi nataka tu kula ugali na tumboga twangu freshi." Sikia dem anasema, "Ah, sasa hii ndio anaitisha." Unajua yani msee akisikia una buy your food, unataka ku make the most out of that. So unapata msee anaitisha, anaoda, anaoda, wewe unabakia mpaka yenye ulikuwa umesave fuliza, umesha lipa nayo hiyo food. So unapata maybe ulikuwa na punch unataka ikulast for a whole week, but unapata unamaliza hiyo siku ya kwanza. So unapata unaanza kustress mzae uko home, mzae anasema alikutumia do, unaanza kumdanganya danganya. So unapata unafika kwa kona, maybe mzae ana do, wewe una do, so una indulge kwa vitu mbaya mbaya, maybe unaanza kuuza to drugs, hata kuiba, cause kuna cases kampo watu wanaiba, wengine hata wamepigwa na mob juu ya kuiba. So financial decisions pia zina matter, yeah.
Do you also feel, turudi tu nyuma kidogo, the way we are saying like the person to blame in this whole situation is the parents, right? What about the school, sana sana the campus? Shouldn't they have like a unit ama something like, shouldn't they like introduce like something like a unit wa wanafunza these campus students about mambo ya freedom and stuff? Because let me tell you, you see like this whole case ya nani, ya Lydia, it's because, me believe it's because she didn't like have someone to tell her like what will happen, ama she didn't like have someone to tell her, like kumueducate like this is even ndo maisha ya kampo, kwa utapatana na bad friends, utaingizwa kwa drugs and stuff. Me I feel like instead of campus kukwanga na freshers bash, mbona wasikuwe na like something like your time ya what is orientation, maybe like wa call speakers and stuff, waongeleshe these fresh students about the whole situation ya mambo ya freedom and stuff, because most of them wanakuanga wametoka kwa mikono ya their parents, wametoka campus, wamekuwa boarding school, so you can imagine. So
Well, ni hiyo ni idea poa, but unajua msee akiingia kampo wanafikirianga already umesha mature, you are old enough to make good decisions.
Decisions, yes.
But na feel ni poa pia kampo kukua kama high school, venye uliingia high school unapata school mama ama school dad mwenye anakuambia hivi ni poa, usimess nao, usifanye hivi na hivi na hivi. Ni poa pia ikiwa hivyo kampo, mtafutie wase wenye wanaweza wakashikilia mtu mkono, wase well, si usipewe tu mtu yoyote tu juu ati ako fourth year ama third year ku lead, cause hujui kama hata yeye ni ako mpoa ama. So mnafaa mu identify characters wenye wanaweza wakalead wase into a good path, mnawapatia wakuwe kama their school moms ama school dads. Yeah, hii inaweza kuwa idea poa.
What about Lynette, the environment, the school environment? Do you feel to some extent inafanyanga like mtu amake those bad decisions and stuff?
I don't think kama environment inachangia at all. Juu hata mtu ako moshadha akitaka kujimess atajimess. Juu hatuwezi sema like uko hivyo nje kuko na vitu mingi hivyo like huku mtu ako Kanairo. It's not the same. So if you just want to make like just bad decision and you have people who are there kukuonyesha ati hivi ndivyo kuko, and you want to be seen like uko like you don't want to be seen like uko huko nyuma, you don't do anything.
Bad decisions.
So if you just want to mess your life and do whatever you want to do, you can do it. It doesn't matter wherever you are. Yeah. And as for Dickens, venye mlikuwa mnasema mambo na school mom and everything, hiyo haiwezi make, because this is campus, watu ni wengi.
Plus kila mtu ako na shughuli zake.
Yeah, kila mtu ako na shughuli zake. Whatever I think is that hii kitu inafaa kuanza ukiwa high school. Waanze kukuwafunza how this is. As ka venye tulikuwa tunaambiwa ukienda campus, nini, you don't have to go for classes. Like unaweza toka uende uache simu ikirecord, like everything will happen. Hivyo ndivyo tulikuwa tunadanganywa, of which it's not true.
Yeah. It's not.
Yeah. So I think wangewa wana you be advised uko nje whatever you're going to find. Yeah.
Na pia naweza sema you are accountable of your own decisions. Yes. So huwezi blame mtu yote, huwezi sema ati Hiyo si ignorance, because ignorance is no defense. Yes.
Plus I feel ndo ukuwe campus, like how Linet is saying, wewe ni mtu mzima. Plus if you can make a bad decision, that means you can make a right decision. Sindio? If unaweza decide to take drugs, that means unaweza pia decide sita take, not to. That is it, guys. I really hope you're enjoying this conversation. We wanted to take a very short commercial break, lakini please keep that conversation going pale kwenye social media. Remember, the hashtag to use is #CampusConnect.